Wase roho safi. Ati ya, and then naona hapa ati yani pombe ndio ilikuwa form. Akasema, "Hey, and why are you forgetting squatting on my photocopying paper? Maji tupu tu everywhere." Bibi akasema, "Sijai squat, actually I was surprised to squat." Ati shida sio kusquat, shida ni bwanako. Hey, kuna audacity.
Hiyo ni simu yangu.
Hizi.
Ati, "And by the way, how safe are you, nikuulize, ulimwaga ndani na we didn't do a HIV test?" Jamaa akasema, "Yenyewe sijaipima of late, ni kitambo, siko sure."
Ngoja, ngoja, ngoja.
Niaje mzito? Sini wasumbue tu kidogo, sina ubaya mazee. Mko fiti? Dakika moja tu. Maybe mnaweza maybe galata wewe tu. Si kitu tu ya men only, even women can do better. Tunasemanga hivi. What men can do, women can do better. Si ni matiktokers.
Oh,
Ndio maana unatucheki na kamera but haiko on, usijali.
okay.
Si ufanyanga kama interviews one, two, pia tunaomba support.
Mhm.
Unajua ili mtanaomba kuliko mtanaibia.
Yeah.
So mi nawaomba tu the best naweza wa appreciate nayo ni mni subscribe, niwaambie tu thanks. Na hii channel inaitwa, acha nionyeshe nisikae naongea stori za jaba. Hamjaona hii sura kwani?
Ai, sijai kuona mimi.
Hapana.
Kwani mnajua nani Kenya bana? Mnajua nani Kenya?
Kama mtu hajai kuona, hajai kuona. Unajua, wewe hujui mtu hujui mtu.
Unajua Otile Brown, Willy Paul, Khaligraph na
Tile mtu.
Hao ni celebrities.
mnijui aje bana?
Hao ni celebrity.
Hamnijui. Kwani mimi si celeb bana? Hebu angalia.
Eh?
Hamjaiona kitu kama hii?
Yeah.
Haujasikia Comrades Flavor, the only flavor in the city, man.
Mimi nishaisikia lakini sijai.
Sikia.
Eh,
Hapana bwana, mnaniangusha bro.
siko sure.
Mnaniangusha. Jina kubwa kama hizi, unaona tunajaribu sasa hivi for 31K.
Yeah, tunajaribu bana.
Unajua for 31K una win now votes Nairobi County.
Yeah, true.
Ni Kenya, imagine tu kwena hata Mudavadi hakufikisha for 31, si ndio cameraman? Kifai president. 31K ni dini mingi sana.
Tunajaribu.
So nimejaribu mni subscribe.
Yeah, good one.
Ndio maana mnijui juu hamtaki kunisupport, mnisubscribe tafadhali.
Sawa sawa. Lazima. Ati inaitwaje?
Hata data ya kampuni iko.
So what is it all about?
Nataka kuambia what it's about. Unajua unaweza subscribe kumbe ni porn una subscribe.
Eh.
Naenda huko kwa nyombo unashangaa. Uko na mtoi kwanza?
Yeah, niko na mtoi.
Unaweza enda hivi kumbe hiyo ndio TV mtoi ana watch. Na email ni same. Anawa explain, enda tu wifi hapo utaona Steve's.
Cheers.
Hey, the only flavor in the city, mami hujasikia. The rest are spices. Yani nyinyi ma spices tu ndio mnajua lakini flavor hamjui.
Mtu amesema what? But yes, niko darasa naweza.
Bana, we are patient, usijali.
Okay.
We are very patient. Oh, nikailienda off. Ndio hiyo.
Ah, tunasema
Password?
Only me 14, yani only me and 14 wives. Only me small letters and 14. Huko tuna mmoja mkubwa.
yeah.
Taki wengi.
Haya, mmoja hapo tu sawa.
Si ni heartbreak direct.
Ai, hapana. Eh, hii economy bana hairuhusu kuwe na watu wengi. Mmoja tu sawa.
Nakuwa nayo.
Just one.
Bibi ni kama watoto wanakuja na sahani.
Eh, hapana.
Kama ni uongo mama.
Eh? Ama unataka tuongeze mwingine mkate wawili? Maybe anaweza
Wawili.
Kuongeza ni poa.
eh?
Si ndio?
Mm.
Yani
Tuongeze bibi mwingine.
Ngoja ni
ndio hizo stress zote zisikuwe zake peke yake, si ni kweli?
share.
Mwanamke mwingine pia aone. You are a good wife. Uko na sister.
Yeah, niko na sister.
Na anaweza kuja kwa hii list ya 14 na kuwa namba 15. Yani
Oh, so hivi
ni hiyo.
oh, mm, okay.
Kenya ni kuweke password.
Imeshika mkono.
Oh, cheki sasa tunaongea. Oh.
Ah, nice try. Naona inaendelea vizuri.
So,
401. Nice try, yeah.
wives. Si subscribers wives.
Yeah.
Hao for 31 wanaweza.
Are they real wives?
Ah, real real. Mbona kuna fake wife?
No.
Kuna fake wife. Si wife ni real. Huyu ni fake wife.
Ah, she's real.
Umekaa naye for how long?
Eh, kukaa pamoja ama ile kutoka tujuane.
Kuoana yeye ni ya course ya mjenda harusi of course ni sawa.
Ile kuwa around 3.5 years sasa.
Ah, na mchoki, mimi naweza choka na mtu mmoja.
Kwani unachoka?
Mbona?
Si as long as
So unaamka asubuhi unamuona.
Mbona?
Sio?
yeah. Si ukishazoea ni hivyo. Si ina flow tu.
Hey, huchoki.
Siwezi choka.
Same person, same things, same style.
Yeah. Same things.
Ai, sawa.
Si ndio? Ama
Na uchoki hata kidogo.
mimi niko sawa. Nishaamua.
But najua uko na side chick na unadanganya tu mami uko sawa, huwezi sema kweli.
Ah, hapana, hapana. Hapana. Hata yeye anajua.
Hawezi jua.
Yeye anajua.
Anamjua.
Wewe unaweza jua mwanaume akiwa na side chick?
Hawezi jua, but namjua.
Hawezi jua.
Yeye ni mtu wangu, namjua.
Si mtu wa mtu ndio uko na side chick. Yeah, anakuwa jela sana. But sitaki kuchoma mkubwa, but we know deep down niko na ukweli mingi. Tusimame hapa niwaulize tu swali moja tu tafadhali. Hata actually mnijenge tu ka interview ya haraka. Mnaogopa kamera ama mko sawa? Si kitu mbaya. Mmeniuliza nafanya nini ndio nataka kuambia. Mami simama tu hapa dakika moja tu. Ama na huku basi. Niwaulize. So, mko na mtu ama watu?
Yeah, we have a date.
Tuko na mtu.
Sisi channel yetu sana sana tunapenda kuongelelea. Rudi tuna nyuma ndio watu wa kamera waone kitu tunaongelelea. Tunapenda kuongelelea marriage sana sana.
Okay.
Na research juzi juzi walisema 51% of ladies are willing to accept polygamy. Nataka kuwauliza hiyo topic. Unaweza kubali mzee akiongeza mwingine?
Siwezi kubali.
Mbona?
Hiyo ni kama atapea huyo mwingine attention. Mi siwezi kuwa na co-wife. Siwezi.
Yaani amekwambia atampea attention.
Obvious is obvious. Atampea attention kuliko mimi.
Sasa anakupatia attention full.
Na huyo co-wife atampea nini yenye mi sina? There's nothing.
Na hao watu wa kitambo ni bibi wa kwanza hakuwa anampatia nini, wanaendea wapi?
Walikuwa wachache.
Hmm?
Watu walikuwa wachache, wanaume walikuwa wachache.
Kwani saizi wanaume ni wengi?
Saizi wako wengi.
Yaani amekwambia hebu Google wanaume na wanawake kina nani wengi mkubwa?
Ladies.
Ladies senior.
Yeah.
Unataka wengine waolewe na nani? Na unadhani Mungu ni mjinga kuweka wanawake wakuwe wengi?
Watafute tu watu wao.
Why wapate wapi?
Wako. Wako.
Hmm?
Wako.
Ai, acha tena nikuulize swali. So huwezi kataa polygamy? Bro, ukipatiwa chance ati angeweza kukubali. Najua na unaweza penda. Tuongee tu kweli, tukue from our heart kama wanaume.
For me, I guess mi nishaamua, so I don't think kuna place naweza kuja ati I need someone else.
Wameachana. Nikuulize ukweli ya ukweli.
Yeah.
Ukijoin form 1, ulikuwa unataka kuwa nani?
Huh? Mm. Ilikuwa hiyo story achana tunayo. Juu dream manze zilikuwa
Sasa hivyo ndo hata marriage iko. Unaona? Wewe ushaamua, umeamua tu sahihi. Ni kama ka form 1 anataka kuwa daktari na you are not a doctor right now.
yeah.
Si ni kweli?
But huwezi relate, they are relate since
They are relatable. Huyu
hii ni kitu umeamua for life.
nani amekwambia ni for life? Mbona watu divorce?
Oh, maybe hapo sijui.
Yaani, mbona watu divorce kama ni for life?
Juu jai nifikie ikafika nikafikiria.
Kwa weddings wanasema till death do us apart.
Yeah.
How many people hufika hii death?
Sio wengi.
Si ndio?
Yeah.
Sio wengi. Si waliamua for life.
But kuna wenye wanafika because Mimi, kuna yeah.
Uko na ex? Si ushai date before? Si ushai datiwa before?
Yeah.
Ningekukuta na huyo ex mngedhani mmeamua for life.
Maybe
Si kwani ukipendana ulikuwa unapendana for jokes?
hapana, back in the day same hivyo, but saizi si ukisha
Hapo everything, hata nikikukuta next year bado utasema back in the days. Utasema bana, unajua last year bado I was still young. Kwa hiyo unapatanga wanaume wanasema
I don't know, lakini so for now mimi nishaamua and I don't think I can. Naweza achana na hiyo simu ati nianze kufikiria story ingine ati ya oh, since ushapata mtoi
hiyo sikufikiria, unaongeza tu mwingine analeta watu hii. Mwanaume pia ni numbers, huwezi kuwa tu na mtoto mmoja tu.
maybe anaweza taka, mimi sijui, but for me I'm okay. Maybe yuko comfortable, anaweza feel tuongeze mwingine, but for me I'm okay.
But for you, you are okay. You can do it.
No, me I'm okay like na mmoja.
Hapana, usimkazie. Unaona siku hizi nimeona hii relationship mnakazia wanaume sana.
Mimi niko na okay na mmoja.
Mbona hutaki aongeze kama anaweza provide?
Okay. Anafaa kuniambia mbona anataka kuongeza kwanza.
Acha nikupatie reason.
Why?
Because Africans kama si wazungu kuwa confused, Africans were polygamous in nature. That's how Africans were born. But wazungu wakakuja wakawambia story mingi za jaba zenye hata wao ndio bado wameleta divorce. Kitambo ulikuwa unapata watu wanadivorciana. Haikuwa. Haikuwa hizi story zenu mingi ati attention. Kitambo mzazi anatoka anaenda kufanya hunting and gathering. Anarudi next year. Anaongeza mtoto mwingine tena amepotea. Ama ni uongo?
Ni kweli.
Sasa akiongeza shida iko wapi kama true African?
Mi siwezi kubali aongeze. Anaweza ongeza nistukie tumekuwa wa 10. Hapana.
Ah, shida iko hapa hata mkiwa wakubwa. Ndio hata mkiwa hivi wawili bado anagongeana nje.
Hapana.
Anaweza manage ya ku.
Hapana.
Kama anaweza si hakuna.
Useme na kuongeana since hakuna kitu kama na anajua.
Msifanye hata niangaliange simu na ukajua nikiangalia simu yako nikufanyia ka test hivi.
For me, I'm okay. Maybe si kama yeye ako
Are you sure?
I'm okay.
comfortable.
I'm okay.
Mnanidea? Kwanza hii ni bet ya polygamy, not polygamy. Naangalia si ujui nimenotice hao watu wa one man one woman ni scam. Uko na one on one unamdanganya. Juzi hapa nimepata kwa simu jamaa anaita bibi yake mboch kwa side chick. Utafeel aje huyu anakatia msichana mwingine anamuita mboch?
Eh, eh, eh.
Si heri tu akwambie basi aongeze ndio asikuite asikudharau hivyo, ama ni uongo?
Heri aongeze.
Heri aongeze, si ni ukweli? Imagine tunatembea hivi tu, dema anamuuliza ati "Ah, huyo si bibi yangu.
Oh,
Unadhani yule ni bibi wangu? Yule alikuwa mbocha. Nilikuwa namuonyesha onyesha. How would you feel as a woman?
That's
Heri aongeze.
inauma, inauma.
Heri aongeze yenye unajua ni huyu na mnaheshimiana.
Kuliko kuniita mboti.
So wewe umesema ukiforce mwanaume akuwe na bibi mmoja, hao wanaume ni washirati.
Eh, sema huko nje but si mimi.
Wengine mko na mfanyikazi, usilete.
Hapana.
Hao ndio wanapenda kulima sana, hao wanaume ni wajui. Leta simu, acha nikuonyeshe exam. Nishike hivi mami.
So,
Nikipata na cheat, niweke tu hivi. Tukipata na cheat heri ukuwe na mabibi wengi. So kati ya mwanaume mwenye ako na mabibi wengi na mwenye ako na mmoja na anacheat na kuletea ugonjwa, which is better?
Hmm? Hey, mwenye ako na wengi.
Na unajua sina na wanajuana.
Eh. Mmoja ameniletea ugonjwa.
So mimi ni chairman of Polygamous Men Association in Kenya.
it's okay, it's okay. Me, sasa you can just check. Haina shida.
I help women and men accept reality when they are still young. But pia wenye watu wataka accept reality tunaacha they cry in premium tears. Wengi wana live in denial. Alafu hata nyinyi mnadanganya wanaume, unadanganya kwa monogamous ndio ugongewe huko juu na polygamous.
Ah.
That's how women pia wako.
Hapana, hapana. Hapana.
Ah, we imagine uchoose kupenda dem moja, usikuwe kama mimi mwenye napenda wawili, watatu, wanne.
Kama venye sahii.
And then ugongewe huyo mmoja mwenye unapenda.
Eh. Ah, hata siwezi imagine.
Hata niangalia messages. Usiwahi gongwa tafadhali. Ina hamu. Vile wewe upendi polygamy,
Angalia, angalia Facebook.
Hmm.
wala hakuna kitu, ni tension tuna
Oh.
Eh.
tutafuta pregnant, tujue wangapi umepatia ball.
Ah, ah, siwezi.
Kuna mwenye alipatia mama na mtoto ball wote.
Eh.
Imagine. Mama yako kuna ball yake na uko na ball yake.
Ah, hiyo tunaachana.
Na hizo ball mnafanya aje?
Hiyo baki na mama.
Mnaziabota ama mnaziweka?
Hey, ball nitakeep lakini mama yangu ako
Na mama yako pia keep your ball.
basi akae na mama yangu kaa alikuwa anataka.
Na mama yako kuna baba yako.
Ah.
Mama yako ni polygamous. Jamani, polygamous, mama ni mother in law ni polygamous.
Eh, kuliga basi, ni mbaya.
Horny. Hizo ndo vitu mimi natafuta bro.
Eh,
Unaambia watu wangapi uko horny? Una horny. Come. Did you come inside? Squat. Maybe kuna msichana anamwambia you are the first man to make me squat. Unafanyanga wa squat.
ah,
Pregnant ulishatafuta. Pito. Umebaia wangapi pito? Ai,
sitabaiana.
pito ni how much?
I mean, I don't.
Oh, ile nampima.
Ah, sijui by the way.
Anajua. Anajua, anajua.
Sijui.
Anajua.
Nitajua aje shwari.
Yeah. Hakukumezesha zile day one kaa yuko sure. Hata unaweza pata huyu mtoto ni pitu ilibako huyu.
Ah,
Ah.
Wewe na wajua.
hiyo ni kitu tulikuwa tumeamua.
Hata threesomes. Hizi watu wanapenda threesome Nairobi. Nipate all love.
Kwa sure ni mama umeandikia I love you, hebu niangalie. Huyu ni your mom kweli?
Eh, hiyo ni mama.
Ni mamake, wewe ndio unajua kama ni mamake. Sasa anaweza weka side chick aite mama.
Yeah. Huyu ni mama yake. Ah, najua.
Mbona una tense bro?
Asiye mimi najua niko sawa.
Sis ni sis.
Eh, si vipi.
Yaani sister yake.
Ah, huyo ni sister yake.
Tutafute sweet. Ndiye ameambia mtu you are sweeter than my wife. Why?
Feel free. Simu iko hapo.
Karoho inaniambia kuna kitu na acha.
Ah,
Hapana.
Hebu ni take time kwanza.
mtu wangu ni msafi.
Men can embarrass you. Wewe sema tu my man, my man ni mtoto.
Ah,
Unajua tu usafi iko ni Wasafi Records.
Hmm?
eh? Ah, hapana.
Unaona hata anapenda.
Ah, siwezi tense. Mimi najua niko sawa.
Ah, na mimi nayo najua huko sawa. Acha niangalie.
Niko fit kabisa. Angalia.
Acha niangalie yako mami. Nimekawia leo ni Friday.
Okay.
Nikipata tuko sawa. Nyama choma mbuzi nini.
Eh?
Ngoja nimekawia kuona watu wasafi. So you are impressive guys so far.
Yeah.
Love.
Mimi najua we are good. Sina any niko sawa.
Sidhani naiba simu ya bibi yako.
Ah, angalia hata hiyo. Si umeangalia yangu na iko sawa. Angalia hata hiyo.
Ilianza na word gani kama unakumbuka vizuri?
Ulianza na pregnant.
Ah, asante. Ah, tuende tu mdogo mdogo.
Kaanza ukaenda P.
Tuanze na hiyo pregnant.
Angalia zote.
You pregnant?
No, I'm not.
Pregnant haiko. Nilienda gani next?
Ukaenda P2.
Unamezanga vitu?
Hapana.
Umemeza mara ngapi since you were born? Yaani mara moja usijali, usiseme uko leo utamaa. Haina kitu. Gani next?
Kaangalia love.
Ah, twende zile heavy.
Kaangalia calm.
Come, twende come.
Yeah.
Aha. Umekaa mara ngapi haiko? Tuangalie squat.
Angalia. Feel free. Hiyo simu umeangalia yangu the same iko sawa. So niko sure hata hiyo we are good to go.
Squat.
Eh?
Squat iko. Ama nadanganya?
Ah, unadanganya.
Umesquat recently? Ama umetake?
Unadanganya.
Okay, mi napata hey and why are you forgetting squatting on my photocopying papers? Maji tupu everywhere. Kani nimeguess?
Let me see. Hebu
Ndio nataka kuangalia ugondo vizuri. Nipatie mic. Mi nitasoma. Mshikilie tu hapo, wewe sikiza tu, ni bibi yako. Kuna jamaa anaitwa Fatso, mi simjui. But napata mambo ni Fatso yule msee wa One Love Cyber. Bibi yake akaandika saved. And by the way, sijaijua wewe ndo wife wa Ben. I have been seeing you around for quite some time. Wanna shoot my shot. Bibi yake akasema yeah, nakujenga stuff za mtoi wangu za CBC. And sometimes when my husband sends me to print some documents. Akasema yeah, nika aware of that. Actually wasichana wameolewa ni turn on. Wao hukuwa na roho safi sana na sio wachoyo. Anyway, naweza kutolea form ingine murwa sana na kuanga mse wa form mbaya.
Okay.
And adding on, kuna vile nakuanga nimekumezea as fuck, SWF. Bibi akasema, na kwani uko na form gani? Na hii kumeza mate yako umemeza mate mara ngapi juu ya wasichana huko? Ati Fatso ajai kosa form.
Haya,
Kesho tokea mchana mchana hivi, hata I'll make some CBC document for your kid, sitalipisha deal. Ati siko sure, maybe depends na vile nitaamka ama hizi ni nini.
Hebu let me see.
Alafu ikaendelea ati na kwani ulisho nifike saiba na umefunga? Jamaa akamwambia pitia nyuma na kuna huyo mama ako hapa anauza maembe asikuone, anakuanga mtiaji sana, hapendi wasee roho safi.
And then naona hapa ati yani pombe ndio ilikuwa form. Akasema, hey, and why are you forgetting squatting on my photocopying paper? Maji tupu tu everywhere. Bibi akasema sijai squat, actually I was surprised to squat. Ati shida sio kusquat, shida ni bwanako. Hey, kuna audacity.
Hii ni simu yangu.
Hizi
Ati and by the way, how safe are you nikuulize, ulimwaga ndani na we didn't do a HIV test. Jamaa akasema yenyewe sijaipima of late, ni kitambo, siko sure.
ngoja. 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 Akili yako inafanya kazi kweli?
Hebu.
Hizi so mmekuwa mkikulana na
Ah.
Hizi ni messages
Fatso.
Unajua
zangu.
Ah, si simu.
huo Fatso.
Yeah.
Hebu.
Si simu ni yako ama simu ni ya nani hii?
Simu ni yangu but si
And then simu mmeandikiana
So mimi ndio nimekuwekea pass.
sielewi.
si mmekuwa mkikulana na Fatso.
Ngoja nione. Hizo messages mimi nimeandika sure.
Si hii simu kwani hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya nani? Shika usome msomee. Ama ni nani ameandika hizo message hapa?
Nani alisquat hapo?
Simu ni yako. Nani alisquat? Si umemwambia Dibaka hujai squat. Mwambie Fatso ni nani? Si mwambie Fatso ni nani?
Babe, hii haijafika hapa.
Ah. Mwambie Fatso ni nani?
Kumbe tunaongelea.
Babe, haijafikia hapo.
Mwambie haijafikia hapo.
Kama
Ni hizi ni message mmeandikiana na kwa maanisha mlikulala na Fatso.
message
Right? Na afu unakuja unaninulia miguu.
hakuna kenye ili happen. Nothing happened. Hakuna kenye ili happen.
Nothing happened na mliandikiana.
Hakuna kenye ili happen.
Mimi hata sijui kitu kama hiyo.
So ulisquat aje?
So kwani ulisquat aje kama hamkulala na Fatso? Hebu mwambie Fatso ni nani kwanza. Si mwambie Fatso ni nani kwanza. Mwambie Fatso ni nani? Sasa huwezi ongea.
Babe, haijafikia hapo.
Mwambie Fatso ni nani?
Maybe hizi ni family issues, mbona unamuinvolve sasa?
Family issues na no.
Mbona unamuinvolve?
Family issues na unaenda kusquat kwa Fatso.
Hakuna kenye ili happen kati yangu mimi na Fatso. Please.
Bro, unajua Fatso ni nani? Unajua Fatso ni nani? Fatso ni jamaa wa cyber. Pale ndio tunaweza ndio na print nini hapo? Pepa za ndio mimi natumanga mpaka doa hapo. Anaenda anachukua pepa. Hivyo wewe mimi nakutuma uende uchukue pepa, wewe unaenda kununua mzigo.
Babe, hakuna kenye ili happen. Hakuna naweza explain.
Kuna toka hapa. Unajua bro, me have been providing for this girl for the past 3 years tumekuwa tukikaa hapa. Umekuwa kufanya kitu yoyote? Umeshaifanya kitu yoyote kwa hiyo nyumba? Nalipa rent, fees na kila kitu. Si ndio? But wewe kazi yako ni kwenda kuinua miguu kwa Fatso.
Babe, una provide lakini hakuna kenye ili happen. Si kenye unafikiria babe.
So si kitu ni hapa na ndio hizi message umemwandikia hapo unamuuliza kama ako safe.
Babe, tunaweza solve hii issue. Tunaweza solve issue.
Alafu unakuja unainulia miguu vizuri sana.
Babe, tunaweza solve issue.
Unaniambia unanipenda, right? But kwa Fatso ukifika
Babe, tunajua na please. Can you talk about it?
no. No. By the way, it's over. Mimi story yangu na wewe, story yangu mimi na wewe it's over.
Babe, unasema hivyo.
Enda kwa hiyo Fatso, enda go pack your things.
Babe, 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 tunaweza ongea babe.
Go pack no. Go pack your things, enda kwa Fatso.
Babe,
Right now. Story yangu na wewe imeisha.
babe, babe, can you talk about it?
No, si ndio hiyo simu yako, si umekuwa ukisquat kwa Fatso, ukimwambia hujai squat tena.
Hakuna kenye ili happen. I can explain.
It's over. No.
I can explain.
Go pack your things and go.
Naweza explain babe.
Tafadhali.
Babe, naweza explain.
Tafadhali. I'm done with you.
Babe, huwezi niacha hivyo. Babe, unaniacha hapa.
Yeah.
Babe, babe, come.
Mimi naona kata polygamy naona squat. Mimi mnanipima sana. Nimeongea hiyo kitu. Uone hiyo ni polygamous.